Kwenda kufanyika pale hivi sasa, na siku ya kesho ndo siku sindikiza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele ambayo imeandaliwa pale nyumbani kwao Haseketwa. Taarifa ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote wa familia tabu na shida. Tujiandae mimi na wewe, siku yetu yaja. Tukeshe kwa maombi, tukeshe tukiomba, kwa sababu hatujui siku yetu itakuwa lini, kwani bosi wa dunia hii ni mmoja tu, ni Mungu pekee. Tumwombee leo mzee wetu ametutangulia, lakini huenda kesho na kesho kutwa tutafuata mimi na wewe. Tulimpenda sana, lakini mapenzi yake Mungu yamezidi mapenzi yetu sisi wanadamu. Alikuwa ni mpambanaji, mpiganaji, sio mbaguzi wa rangi, mwenye kutoa yake tena. Mpendwa wetu, mzee wetu White aliyekuwa mkurugenzi wa Tunduma Hoteli pamoja na White Company Limited, leo hatupo naye tena. Nyuma ya gari ya matangazo ni gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu, na ukiangalia mbele pale ni picha yake, ametuachia picha, amezima kama mshumaa. Hatupo naye tena mpendwa wetu, tulitamani tuendelee kuwa naye, lakini mapenzi yake Mungu yamezidi mapenzi yetu sisi wanadamu. Hakika inaumiza, lakini haizuiliki, kwani Mungu pekee ndiye anayepanga maisha ya kila mwanadamu, toka siku mimba yako ilivyotungwa, siku uliyozaliwa na siku pekee atakayokuja kukuchukua hapa duniani. Mpendwa wetu Steven Sain alikuwa akipita wakati upo hai katika barabara hii, lakini leo anapita akiwa amelala, hawezi tena kuongea, hawezi tena kusimama, hawezi tena kusema na sisi. Ametutoka, amefariki dunia toka siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019, na msafara huu sasa hivi umetoka pale rufaa Mbeya kumbeba mwili wa mpendo wetu tuliyempenda sana, na sasa hivi tunaelekea kanisa Katoliki jimbo la Tunduma, ambapo misa fupi ya kumuaga mpendo wetu inakwenda kufanyika pale, na baada ya hapo siku ya kesho itakuwa ndio siku ambayo tunamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele mpendo wetu iliyoandaliwa pale nyumbani kwao Haseketwa. Hakika Mungu ana maana kubwa. Hakika Mungu yeye ndiye anayepanga. Mungu pekee ndiye anayejua maisha. Toka siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2019 katika hospitali ya Ikonda, na msafara huu sasa hivi umezidi mapenzi yetu sisi wanadamu, hatuna budi kumwombea. Alikuwa akija katika kanisa hili akiwa hai, akuja kusali, lakini leo anakuja akiwa amelala mzana, lakini mapenzi yake Mungu yamezidi mapenzi yetu. Hivyo inatukumbusha mimi na wewe, maandiko matakatifu yanasema kila mwanadamu aliyezaliwa katika tumbo la mwanamke siku zake hata si nyingi hapa duniani, nazo zimejaa tabu na shida. Tujiandae mimi na wewe, siku yetu yaja. Leo tunamsindikiza mpendo, anakuja akiwa amelala. Tumpokee mpendo wetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.